We baba, nimekupa masaa machache, naomba ukamlete mwanangu.
Umesikia sasa? Hiyo ya kwako ni mpya, haijawahi kutokea hapa mjini. Wewe umemtoa kafara mtoto wa watu bwana. Nenda kamlete mtoto wa watu Nikole. Hiyo jina silitaki lakini jamani. Nikole huyo.
Sunga mbisi!
Nikole.
We sunga mbisi! Hebu tulieni. Hiyo ni sauti ya kiumbe gani tena nyumbani kwangu?
Kunyangisi niache. Iyo. Diita, disumka, usishangae sana Subira. Hiyo ndio michezo ya wachawi. Mjomba Nchumali ni chawi kukubuhi, linaogopeka hili kijijini. Sasa nikwambie tu, mwanao Shemtoi ndio buu nabu tena, utamuona tena, limekwenda kumtoa kafara. Shemtoi kaita.
Lakini Fuvu, mimi nina wasiwasi kwa kweli. Nina wasiwasi, nahisi kama mjomba Nchumali hapa hajaondoka mwenyewe kwa kutaka, amechukuliwa. Yaani kwa sababu ile miondoko sio miondoko ya mtu ambaye anaondoka mwenyewe kwa kutaka. Inaonekana kama amenyakuliwa na kiumbe. Ni nyaku. Mbona ni mara moja tu kaondoka hapa kimazabe jamani, alafu kabla hajachukuliwa nimesikia sauti ya kiumbe gani sijui cha ajabu kinang'wang'wanya.
Subira watetea usai. Subira unatetea uchawi. Unatetea uchawi, si ndio? Huyu si wa kumtetea mjomba Nchumali. Huyu ni mchawi. Hakuna cha kunyakuliwa wala nini. Hivyo vibwengo unavyosema sijui vinakuja hapa sauti gani za ajabu, ni vya kwake yeye mwenyewe. Huyu katoroka, ndio kaenda kumtoa kafara hivyo mwanao.
Mimi sijakataa kama ni mchawi. Ni kweli ni mchawi huyu baba, lakini sasa miondoko ya leo mimi kwa kweli sijaielewa. Kwa sababu mtu anaondokaje anapiga kelele vile kama anavutwa vinyanyamshenzi? Yaani mtu kama kabanwa kwenye vitu za mbegu jamani, anatia kelele kiasi kile. Mimi nina wasiwasi mjomba Nchumali atakuwa amechukuliwa, amenyakwa na kidude ambacho hakieleweki, ametekwa mme wangu.
Tekwa tena mume wako jamani. Subira usekulonga hivyo, mimi mwenzako huku moyo wangu unafanya pwitu pwitu, usiongee hivyo. Mume wako kivipi tena?
Samahani, nimeteleza tu. Ametekwa baba mtoto wangu jamani, ametekwa, sio kweli. Mjomba Nchumali mimi namjua, huwa anaondokaga hivyo hivyo kinyemela nyemela kichawichawi, lakini sio kwa kutia makelele vile. Inaonekana pale amelazimishwa kuondoka. Mume wangu anaenda kumfanya nini? Na hawa waliomchukua huyu mjomba Nchumali nadhani ndio hao hao waliomchukua Shemtoi. Mume wangu jamani, mume wangu mjomba Nchumali.
Unajua unavyoongea hivyo unanichanganya Subira. Mume wako kivipi bwana we? Achana naye yule tumbo tumbo. Jamani, nywe mumguhile mjomba Nchumali, mfinuleni. Mfinuleni kiasi cha kutoa nya mshenzi mkubwa. Asirudi tena ulimwenguni. Mimi nashukuru sana kama katekwa, naombea waliomteka wammalize.
Ko? Unajua na wewe sikuelewi wewe Fuvu wewe. We baba sikuelewi. Wewe uko upande gani?
Upande wa mtekaji. Tena namuombea sana mtekaji awe na afya kamili ya kumdhibiti mjomba Nchumali. Kama kumminya, amminye kabisa kibinu kile atoe nyama ile. Amuue, ammalize kabisa asirudi ulimwenguni. Yani jala jalalu, jala jalalu, jala, amalize kwisha kabisa habari.
Lakini yule ni ndugu yako kabisa, kumbuka Fuvu. Yule ni ndugu yako, wewe unapaswa tena umsaidie katika hili. Unamsaidiaje ili mradi apone? Wewe tena unasinikiza kabisa, unasema eti mtekaji awe na afya kamili ya kumdhibiti. Ina maana wewe umesahau kwamba yule ni ndugu yako.
Ndugu yangu ndio, ila naona kabisa ananizibia riziki. We bado unampenda mjomba Nchumali, Subira. Subira bado unampenda mjomba Nchumali, na hayo ndio maumivu yangu ya moyo. Sipo tayari kuhakikisha yule bwana anarudi tena. Mtekaji koma digosido disekuya.
Fuvu, usiseme hivyo jamani. Mimi nina haki ya kumpenda yule baba kwa sababu ni mzazi mwenzangu. Yule niko na mtoto naye. Sasa mimi kweli nifurahie kutekwa kwake, kwenda kuuliwa? Hapana Fuvu, nenda kamsaidie. Mimi nakupenda wewe, lakini mjomba Nchumali zaidi jamani. Naomba uende kamsaidie yule baba. Nenda kamsaidie mme wangu.
Ikunga! Ikunga, sitaki. Usekunigutila mi. Unapandikiza chuki juu yangu Subira, si ndio? Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda mimi. Usimtaje mjomba Nchumali. Umesahau kwamba mwanao naye kapotea.
Kwa nini hunitumi niende nikamtafute Shemtoi? Unang'ang'ana na mjomba Nchumali, binu lile utalipeleka wapi? Sasa mimi nakwambiaje? Nakwenda kumsaidia mjomba Nchumali katika hali ya kifo. Nitakwenda kumsaidia yule aliyemteka kummaliza mjomba Nchumali. Nakwenda.
Fuvu! We Fuvu! Fuvu! Masikini mjomba Nchumali wangu, wanakwenda kumfinula kibinu. Ha! Fuvu! Ha. Ishe, mbona kama nilishawahi kufika, lakini kumbukumbu zinakuja zinatoka, kumbukumbu zinakuja zinatoka. Hapa ni wapi? Sijui mji una watu, sijui pamehamwa. Hodi! Aishe, hodi! Mji huu hodi! Karibu nakuja. Kumbe kuna watu. Isije ikawa ndo wale wale wakina Kishoka niliowapa barua ya mapenzi, nikawa nimejileta mwenyewe kwenye mtumbwi wa vibwengo. Sio yeye, huyu dogo mwingine. Karibu. Shikamo. Marahaba. Mbona kama dogo tunafanana huyu jamani? Hapa ni wewe dogo, mbona tunafanana? Tunafanana? Mimi mbona sikujui, kwani wewe ni nani? Halo, tunafanana sana dogo, tunafanana yani copyright kabisa. Hapa tofauti ni masharubu tu na ngozi kidogo. Mia kwangu imeglow, wewe ni mweusi kama pua ya mbwa, lakini kimsingi ni kwamba wewe ni mimi kabisa. Sasa sijui hapa ni kwa nani. Mimi ni mgeni kwa kweli, na huku nilikuja tu nimetelekezwa, nimekosea njia, natokea huko katikati ya msitu. Sasa sijui hapa ni kwa nani. Sasa ndo nimekuuliza sasa, wewe unaitwa nani? Asha, mimi ni mtu mzima dogo, huwezi kuniuliza maswali kama hayo. Wewe ndo unatakiwa kujitambulisha wewe ni nani. Kwanza kitu ambacho kinanishangaza, haya mazingira yenyewe yanakuja kwenye akili yangu yanatoka. Yaani inaonekana kama ni sehemu ambayo nilishawahi kufika kipindi cha nyuma, au ndo time travel, ama nipo ushingizini. Hebu jitambulishe basi, wewe ni nani na hapa ni kwa nani? Mimi hapa naitwa Kibidu Hasani Hamdala Kibinu. Wewe ni mtoto wa mjomba Nchumali. Kumbe unamjua, ndo baba yangu huyo, na ni maarufu hapa kijijini, watu wengi wanamjua mjomba Nchumali. Ndiyo maana nishawahi kuishi hapa kipindi cha nyuma. Mimi ni kaka yako kabisa, na mimi pia ni mtoto wa mjomba Nchumali pyua kabisa. Mama yangu anaitwa Shubira, alishawahi kuolewa hapa na baba yangu, wakaachana, ndo tukamia mjini. Mjomba Nchumali ndiye baba yangu mzazi, kwa hiyo mimi ni kaka yako kabisa toka ntoke. Aha, baba yangu alishawahi kunisimulia, kumbe ni wewe kaka yangu.
Ndiyo, swadakta.
Shemtoi. Karibu basi nyumbani, karibu ndani. Asante sana Kibidu, nimekaribia. Washenzi wakubwa wale, mjanja huwa apotei. Yaani kwanza nimewapiga changala macho, nimewapa barua ya mapenzi na bado amenileta kijijini. Nilikuwa nawaza kupata nauli ya kusafiri kuja kusalimia kijijini kwetu, lakini leo nimekuja bila nauli. Kunyaingishi mjanja mjanja tu. Hata tena nemie kigudi cha ntofyola.
Na mie dashibodi yote yankwangula.
Haki tena mie mwenzako sikudanganyi ngunga, nakwambia ukweli. Kiuno cha ntenchela chafanya nchenchelu chenchelu, hata sielewi kitu gani kimenipata.
La hasha, na mie sikudanganyi kwicho. Dashibodi yankwangula. Kwangu kizazi cha kwangua hata sijui shida ni nini, atufanya nini yule binti.
Wengunga, kizazi changu mie mia cha tencheluka tenchelu tenchelu, kizazi cha nkwangua mwenzako hapa sasa ndo nauona sasa mvutano unakuja kabisa. Mvutano huo, mvutano huo, kizazi cha vutiwa kwa juu, kizazi cha vutana na kibofu.
Sasa si bora yako yeye. Mie naona kama yale magreda yabeba mchanga yale. Linakwenda lagonga mti, mti wadondokea katika vinyanya mshenzi vyangu vyapasuka. Vinyanya mshenzi vya dedeleka. Dedele, dedele, yule binti atufanya nini siye? Ah. Ko? Manake kwanza ncheke kidogo. Iyo jamani, haya si maajabu haya. Yaani zile kikili kikili zote kumbe kalikonibeba ndio haka.
Kabwana mdogo tu, kichwa mviringo, Mwijaku. Yaani we dogo, hata kwenye kia langu hujai, lakini umeamua kubeba kizinga cha mtu mzima kama mimi, unanipeleka huku kusikojulikana. Wewe ni nani?
Unanichekesha sana bwana we babu. We babu, babu tulia babu. Mida bado babu. Babu tulia babu. Mida bado babu, mida imekubali. Mimi sio kichwa mviringo. Mimi sio Mwijaku. Mimi ni haramia katili ambaye nimetumwa nikumalize, na kitakachobaki hapa ni historia yako tu na kumaliza babu.